Ni siku ya nne na ya mwisho ya kongamano la ugatuzi linaloleta pamoja magavana. Na miongoni mwa wageni mashuhuri waliofika Meru kutoa hotuba za kufunga milango ya mkutano huo ambao ni watatu kufanya ni kinara mwenza wa CORD Raila Odinga. Akiwahutubia wajumbe takribani 6,000 waliofika kikaoni, Raila Odinga alikuwa na mengi ya kusifia ugatuzi.
Counties have made tremendous and unimaginable impact on our people. Anybody saying that county governments have done nothing is stuck in a regrettable past and wants to make Kenyans miss the future. Between them and work together to secure devolution.
Wakati huo huo, aliwataka viongozi wahusika kufanya kazi kwa pamoja katika kuhakikisha meli ya ugatuzi inaendelea kusafiri bila bugdha. Ikikumbukwa kuwa maseneta wamekuwa wakiwakashifu magavana, mbali na kususia kongamano hilo, Raila hakusita kuwapa wosia.
The Senate must stand true to its role as the protector of devolution. Governors and senators must extend hands of friendship and show unity of purpose for the remainder of their terms, even if they are going to run against each other in 2017.
Aidha, Raila alidai kuwa serikali kuu haijatilia maanani juhudi za kunawiri kwa serikali za kaunti, hoja iliyopigwa jeki na baraza la magavana.
We must accept governors as the constitutional chief executives of the counties. The chief executive of the national government, His Excellency the President, must accept this reality and forge and nurture a culture of consultation and not confrontation with the governors.
Kwa upande mwingine, waziri wa maji Eugene Wamalwa aliyemwakilisha naibu wa rais William Ruto katika hotuba aliyoisoma kwa niaba yake, alieleza mpango wa serikali wa kunyoosha ushirika baina ya serikali hizi mbili.
That we are beginning a new chapter, devoid of old scripts, to one of mutual trust, mutual respect between the two levels of government, consultation and cooperation for all Kenyans.
Mbali na hayo, Wamalwa alidokeza kuwa serikali haina la kuficha kuhusiana na suala la dhamana ya euro na kumtaka aliyekuwa waziri mkuu kufanya kikao na waziri wa fedha.
You must know that the client of CBK is the National Treasury. And the National Treasury has its doors open. Any information required, you have a right to access it. The doors of our National Treasury are open, and you do not really have to go to the Ganda. I mean, you do not have to ask the monkey when you can go to the Ganda itself.
Vinara wa CORD wanadai kuwa gavana wa benki kuu amedina kukutana nao kufafanua kuhusu sehemu ya fedha za dhamana ya euro wanazodai zimepunjwa. Ifahamike kuwa idadi kubwa ya maseneta na wabunge wasio na uelewano mwema na magavana walijitenga na mkutano huo. Eunice Omolo, QTV.